Saizi ya Ruto. Wakati wa Kibaki kulikuwa na kitu ambayo inaitwa kutokuelewana kati ya Kibaki na Raila. Tukatoka kwa Kibaki tukakuja kwa Uhuru. Uhuru naye hakuwa anaelewana na Raila. Tukakuja kwa Ruto, ameingia katika debe wakiwa na mzee Raila Odinga. Wakati Raila aliingia nje, ndiye akarudi baadaye, watu wa mlima wakaanza kuleta maneno na watu wa Nyanza. Bwana, saizi mambo ni mawili, na baada ya kufanya ule utafiti nikagundua ya kwamba kumekuwa na mpishano kati ya watu wa mlima na watu wa huko Nyanza, na hii ndiyo siasa ambayo inaturudisha sisi nyuma. Leo hii kama mimi natoka magharibi kule Western, unapata mzazi anakuambia usioe Mkikuyu atakuibia. Bwana, mimi nataka kukataa hii dhana ya wazazi wetu. Wakati kwa jirani kumejengwa nyumba mzuri ya permanent, mtu anakuambia wale majirani wenye wako na pesa wako Illuminati. Mimi nataka kukataa, nataka kusonga kwa watu wenye wameendelea. Bwana, katika hii maandamano ambayo imefanyika, katika hii maandamano ambayo imefanyika, bwana, it is only in Kenya or it is only in African country where any politician can call a meeting in a working days and the people will be full in the stadium. And there is only in Kenya or in African country where maandamano will be called in a working days and the people will be full in Thika Road, Mombasa Road, Kangundo Road, Ngong Road na Magadi Road. Hii inaonyesha watu wenye wako katika hizi cheo ya kwamba watu hawana kazi. Bwana, niliona pale Thika Road kuna gari hizi zenye zimefanyika accident zenye zimehangiwa juu. Watu wako na nguvu ya kuzibeba na mkokoteni wanapeleka sijui kule Githurai. Watu wamebeba vile ile mabango, ile road blocks, ile cement ambazo zina block, wanabeba wanapeleka barabarani kwa sababu ya hasira ya watu ambao hawana kazi. Watu hawana kazi na wanaonyesha serikali ya kwamba tuko hapa kuonyesha ya kwamba tunataka kazi. Bwana, the truth is